Baada ya Vido Vidox kuripoti kilichotokea kwenye ajali iliyopelekea kifo cha mpiga picha wa Ayo TV, Zuchy kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema, namnukuu, "Nimekuona umelala mwanangu, nakubeba huongei. Daah, nimewaambia wakucheki tena, labda bado uko hai, wamesema umeenda. Umelala chini 4 hours, mwili wako unanyeshewa na mvua, tukihangaika. Askari wanaitwa wanasema gari haina mafuta. Da." Mwisho wa kunukuu. Vido Vidox ameandika kupitia mtandao wake wa Instagram. Ameposti tena muda mchache uliopita mashuhuda wawili ambao hakuwataja majina waliokuwepo kwenye ajali hiyo. Namnukuu, "Na hii si mara ya kwanza kwa polisi kusingizia hawana mafuta. Najiuliza hii kodi ya wananchi vipi escort za viongozi wana mafuta ila wananchi kama Zuchy hadi wachangiwe mafuta na madereva wa bodaboda? Seriously, police need to change their attitude. Mwili wamekuja kuutoa saa 11 dakika 38 alfajiri, bodaboda wakiulinda." Mwisho wa kunukuu. Shuhuda wa pili amesema maneno haya: ajali na boda hit and run mbele ya mataa ya Masana kama mita 100 hivi kutoka saa 8 usiku. Dereva wa bodaboda akapelekwa hospitali. Umoja wa bodaboda wamekaa na mwili barabarani pale wakiita polisi, kisingizio gari haina mafuta. Kweli? Anashangaa. Naendelea kumnukuu. Bodaboda wakaamua kuziba barabara kabisa ili wenye magari waweze kushinikiza kuita polisi hadi imepita SUV nyeupe, akapiga simu upande mwingine cause maiti ilikuwa katikati ya barabara na mvua kubwa inanyesha. Elekea Kibo Tegeta safarini. Mwisho wa kumnukuu. Hanscana amemuomba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila kulishughulikia swala hili, akisisitiza hii ni mbaya sana. Nikimnukuu Hanscana alichokiandika kwenye mtandao wake wa Instagram: "Polisi, kama ni kweli mlipigiwa simu na mkasema hamna mafuta kwenda eneo la tukio, mbona ikifika saa 6 hamchelewagi kufunga baa? Hii inasikitisha sana. Ni wajibu wenu kulinda raia na mali zao. Shwe wahusika, hii ni mbaya sana. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, hii ipo ndani ya uwezo wako. Hii tunaomba msaada." Mwisho wa kumnukuu director wa video za muziki Hanscana alichokiandika kupitia mtandao wake wa Instagram. Zuchy amefariki usiku wa kuamkia leo kwenye ajali iliyohusisha bodaboda aliyokuwa amepanda kugongwa na gari, huku mvua kubwa ikiwa inanyesha wakati wa ajali hiyo maeneo ya mataa ya Masana, Mbezi, Dar es Salaam. Aliyemgonga alikimbia. Pole sana Millard Ayo ambaye hivi karibuni amempoteza mfanyakazi mwenzie Gardner G. Habash na leo amempoteza mfanyakazi wake Zuchy wa muda mrefu.